Punda amechoka, na sio hata amechoka, punda ameanguka chini na anakaliwa na mzigo. Nyinyi mnasikia mzigo? Mnasikia mzigo? Wangapi wana njaa? Ingawaji mvua iko, lakini njaa, maisha yako juu zaidi. Hii inatokana na watu ambao wako kwa serikali hawaelewi, lakini sisi tunawahakikisha kutoka Kehancha, tutawapinga, tutawapinga. Kwa mfano hii kuleta ushuru wa nyumba, vile mama amesema kiwanja ni cha serikali, alafu wewe unachukua kiwanja cha serikali ya hospitali hata uulizi wananchi tutafute wapi, alafu unaweka manyumba kwa kutoa ushuru kwa lazima. Mtu ambaye anabahasha Kenya hii sasa, jana ameweka sahihi Ruto kusema kwamba 1.5% upende usipende, yaani serikali ya kutoa kutumia kifua. Wangapi hawataki kutumia kifua Kenya hii? Na wananchi wakiwapigia kelele, wakipigiwa kelele na wananchi, hata wamepigiwa Bomet, wamepigiwa kelele Kericho, wanasema tawashika wananchi. Sisi tunasema wale vijana kama wameshikwa Bomet, mimi na Eugene wakili tutawatoa. Na hakuna, kwa sababu tunajua Wakalenjin wanavinywa vile Wakuria wanavyovinywa. Hii kodi ya nyumba ya nguvu sisi tutaipinga, na hii ndio itawapeleka Kenya Kwanza nyumbani. Wangapi wanasema tutawapeleka nyumbani kwa kuleta ushuru mbaya zaidi? Kwa hivyo wao wanataka kumaliza Kenya na tunakataa. Sasa watoto wana shida, shule zinafungwa wiki ijayo, walimu hawajapata ile inaitwa capitation. Kila mtoto lazima watoto wapate kazi. Madaktari wamegoma, ndio nipatie Eugene. Madaktari wamegoma sasa, siku 5 hizi zimepita, wagonjwa wako hospitali, hakuna anayejali. Kusomesha daktari mmoja Kenya hii ni gharama kubwa. Sasa tuelewe, mtu akihitimu kama daktari, those are our best minds, ndio Wakenya ambao Mungu amewapatia akili maalum. Zaidi ya 4,000 wamehitimu madaktari, wamepata shahada zao, hawana kazi. Na huu badala ya kuzitafutia watu kwanza kazi, unawatoza ushuru. Badala ya kutafutia madaktari kazi, unatoa ushuru kwa lazima. Kwa hivyo ndio sisi nasema kila mtu ako na haki yake. Mlisikia maandamano Nairobi. Safari hii maandamano ikitokea itatoka Bomet, Kericho, Kiambu, Kitui, Kehancha, kila mahali. Wangapi wako tayari kufanya haki yao ya kimaandamano? Kwa hivyo msiogope, madaktari wako na mgomo, wako na haki, na hakuna kufunga masikio kusema hakuna pesa. Hakuna pesa namna gani? Na tunajua ushuru mnaokusanya kupitia hata mnaita e-Citizen. E-Citizen ni peke yake mnakusanya mamilioni na mamilioni. Hiyo application, unajua ukituma pesa kwa M-Pesa si unalipa pesa fulani? Hii centralized system ni watu ambao wametumia application wachukue mapesa, and even serious huduma ama idara tofauti za serikali hazipati hiyo pesa. Wakidai pesa wanachukua one month. Mambo mengi zaidi.